Yo, Ayo TV tayari tuko, ni siku nyingine na tayari tuko zetu Mwanza, tumetua na aliyeko mbele yetu ni SHOMAJOZI. Ni aje SHOMAJOZI? Karibu sana Mwanza.
Asanteni.
Sawa, umejiandaaje kwa ajili ya show ya hapa kwa sababu ikiwa ni mara yako ya kwanza?
Tutaona vibe ya watu kwamba wameleta vibe ipi, na kama watu wataona hii interview kabla ya kuperform, labda wanipige, yani wanitumie DM, waniambia kwamba ni nyimbo gani ambazo wanataka kuziona. Lakini mi naona like mi naenda na vibe ya watu.
Okay. Mara ya mwisho kuperform Tanzania?
Mwaka huu tumeperform Arusha. Yeah, and as always it was lit.
Okay, tunajua ukiwa Tanzania unasikia raha kwa sababu kama uko nyumbani. Mmekaa na Nandy, kuna makolabo manini, mmeshafikiria na kwa nini umeipenda Nandy Festival?
Alafu ni mara yangu ya kwanza kuperform kwenye Nandy Fest. Ni muda mrefu ambayo nilikuwa nataka yani nijikute niko kwenye like any Nandy Fest, yani kama ni Dar, kama ni wapi, alafu tumejikuta kwenye Nandy Fest ya Mwanza, so I'm excited.
So unawaambia kitu gani mashabiki zako kutokea Mwanza, kwa sababu watu wanakufuatilia?
I think kwamba mashabiki yangu wa Mwanza, they should tell me kwamba yani wao wanajisikiaje, because I don't know. Hata kama nina washabiki huko sijui, like I want to see kama wapo kweli mashabiki wa SHOMAJOZI in Mwanza. Nataka nione.
Yes, Mwanza we here. Young Lunya, Mbuzi, mtu mbaya yuko hapa, kwa hiyo tukutane baadaye Club Elevate. Niko na watu wabaya kabisa, niko na Nandy, BILLNASS na wasanii wengine wengi wazuri, lakini kikubwa tunakiwasha sana leo. Kwa hiyo hii sio ya kukosa, kila mtu amwambie mwenzie tukutane Club Elevate baadaye. Actually mimi nitakuwepo Mwanza, afu mimi unajua sio mtu wa kukaa ndani na nini. Actually mimi nipo Mwanza, nimeingia na nitakuwepo I mean Hotel Malaika na nitakuwa na hang around. Kwa hiyo kama una wish labda kukutana na mimi, ibuka tu Malaika, utaniona kuanzia sasa hivi, silali wala nini, ila baadaye kama kawaida.
T-shirt yako nyuma kama imeandikwa Kenge, wakati wewe mbuzi.
Yes, so rest in peace. Hii Kenge ni rafiki yangu, ni jina la rafiki yangu. Kipindi nafikiria kujiita mbuzi, rafiki yangu alijifikiria kujiita Kenge. Kwa hiyo ni rafiki yangu alikuwa anaitwa Wiz Rapper, alifariki dunia mwaka huu mwezi kama wa 5. Alikuwa anaishi South Africa, lakini alikuja Tanzania ku renew passport yake, bahati mbaya akapata ajali akafariki. Kwa hiyo hii t-shirt nimeitengeneza kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka, na nitamkumbuka milele. Hii t-shirt nitaitunza by the way siku zote za maisha yangu. Yeah.
Haina noma mzee wangu Nandy.
Nandy Fest 2024 tuko Mwanza baada ya Kigoma sasa.
Tupishe.
Vibe la Kigoma tumeliona. Watu wa Mwanza unawaambia nini kwanza ndio umetua sasa hivi?
Information tumeshaipata, jiji zima la Mwanza linaelewa kitu gani kinaenda kutokea siku ya leo, usiku wa leo. Mkoa waje kwa wingi, surprise zipo za kutosha, wasanii tumekuja tuna full energy. Yaani energy yao iendane na energy yetu kwa sababu energy yetu sio ya mchezo.
Sawa, BILLNASS.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mwanza najua ushapazoea.
Nimepazoea hakutaki kuzoeleka kabisa.
Kazi wanasema utakiwa kuzoeleka.
Kwa hiyo tumejizatiti na tumekuja kwa ajili ya burudani. Unajua hatujaja kula samaki Mwanza, tumekuja kufanya kazi na watu wa Mwanza. Kwa hiyo watuunge mkono kwa kuja kwa wingi, na kama unavyoona list ni kubwa sana, so watu waanze kufika mapema kwa sababu show itaanza mapema na tutafanya kitu kizuri na bora kabisa kwa ajili ya watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Yeah.
Cheers.
Salute.
Maua Sama Mchaga huko Usukumani.
Yeah. Mambo safi.
Uko poa? Tuambie vipi umejiandaje na kwa ajili ya kuikabili Mwanza, na mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa lini?
Okay. Mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa like 2-3 months ago. Lakini tumekuja leo kwa ajili ya Nandy kumsupport. Kama kawaida watu wa Mwanza wajitokeze. Of course nimejipanga vyema kwa ajili ya show, so pull up. Yeah.
Najua Mwanza hatulali leo.
Hatulali.
Umekuja na meneja?
Yeah.
Meneja yako yule yule. Si ndio?
Yeah, nimekuja nayo.
Sawa basi, tutamuona baadaye.
Sawa.
Na huyu hapa mtoto wa nyumbani kabisa.
Sana.
Yaani ngoja tu niwakaribishe sana, naona wamefika uwanjani wa nyumbani nilipozaliwa. Yeah, so basically niwaambie tu watu wafike mapema kwa sababu show itakuwa show. Unajua hapa ni nyumbani, lazima tuache alama.
Kwa hiyo yeah, we're here for Nandy, we're here for the culture. Kwa hiyo Wasukuma wenzangu niwaambie mwize kwa wingi. Mwize nzogi nzogi.
Ukiachana samaki, ni chakula gani kingine cha kinyumbani unatamani wasanii wenzako wakipate kabla hawajarudi da?
Ugali tu hapa, ule ugali mgumu. Wasukuma ni ugali wa Dar sio kama ugali wa hapa ndugu yangu. Kwa hiyo ule ugali ule mimi nawashauri sana wasanii wenzangu, hebu pateni kufanyaje, ila vidole vinatakiwa vimepiga push up kidogo.
Sasa asante sana.
Karibu sana.
Okay.
Mavoko.
Tunakukaribisha pia na KBC.
Richard Mavoko huyu hapa. Rich, inakuaje?
Eh bwana, kama kawa, nipe habari.
Fresh.
Salama salama.
Bana, muda mrefu tunajua ulipigaga show fulani pale nyuma, ila watu wa Mwanza watakuwa wamekumiss kukuona kwenye mashow makubwa makubwa.
Bana, karibu sana Mwanza.
Yeah.
Unawaambiaje na umejipangaje?
Ah, kikubwa kama unavyojua, watu wanajua vibe ya Rich Mavoko. Na nina kiu pia ni muda mrefu. Nafikiri itakuwa noma. Itakuwa noma na tumejipanga vizuri. Na kama unavyoona list ya wasanii wote ni noma, so lazima msanii ujiweke vizuri. Yeah.
Festival ya mwisho kubwa ulioifanya Mwanza ilikuwa ni ipi?
Sikumbuki vizuri lakini mara mwisho hapa nilikuja kumsindikiza Alikiba sababu ya show yake nafikiri kama miaka mmoja kama sio miwili au mitatu. Yeah.
So kiu bado na wewe unayo kubwa dhidi yao.
Noma, noma, noma.
Makolabo mawili, mangoma ambazo tayari umeshazitoa so far zinachezwa sana. Na makolabo na Chino na ngoma nyingine. Vipi, zitapigwa hapa, zitaimbika hapa hapa?
Zote, zote. Yeah, so watu wafike kwa wingi na mapema kwa sababu utapiga ngoma zote.